Assalamu alaikum na karibu katika urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, lakini X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi ya bana wanasiasa, hotuba zao mikutano ya hadhara kupitiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika askari wawili kizimbani ukatili binti Oyombo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika jukumu la Samia SADC latabiriwa kuinufaisha EAC, habari katika ukurasa wa pili. Mpango agiza ardhi kilimo cha zabibu ilindwe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Malasusa ahimiza viongozi wawe uvumilivu, habari katika ukurasa wa 8. Wadaiwa watumishi housing kukatwa mishahara, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiweka jiwe la msingi la kiwanda cha kusindika dhabibu kilichopo Chinangali, wilaya ya Chamwino, alipoanza ziara mkoani Dodoma jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari picha pia imemuonyesha mshtakiwa ambaye ni askari wa jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania JWTZ Clinton Damas mbele, katikati akiongozwa na askari na washtakiwa wenzake nyuma, wakitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma baada ya kusomewa mashtaka ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanne waliotumwa na afande walivyotinga kizimbani, wasomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kulawiti. Wamo wawili ambao ni askari wa JWTZ na magereza. Kauli kuhusu binti kujiuza mng'oa RPC mali ya Dodoma, wananchi wahoji alipo afande. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti. Teopista Malia ameondolewa kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na kupelekwa makao makuu. Kamanda huyo alihamishwa Dodoma akitokea mkoa wa Songwe Machi 14, 2024. Lakini pia gazeti hili limeandika wawili idadi ya watuhumiwa wengine ambao jeshi la polisi kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari ilieleza kwamba wanaendelea kutafutwa. Habari picha ikionyesha watuhumiwa waliofikishwa mahakama ya kanda ya Dodoma kusomewa mashtaka ya kubaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti ambaye hakutajwa jina lake mahakamani hapo jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika kilichokwamisha ujio wa Dreamliner mpya ATCL nchini, habari katika ukurasa wa 2. Taboa yatangaza mikakati kupuza maumivu ya SGR, habari katika ukurasa wa 3. Agizo la Samia latekelezwa, mtoto Ebeneza amshukuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti likiandika Tunduma hujafa hujaumbika ndiyo kauli unaweza kusema kwa Ebeneza Mwakasele mwenye umri wa miaka 8 aliyepoteza mguu wa kushoto mwaka 2019 na kutembelea magongo baada ya kukatwa kutokana na kugua. Habari kamili ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kuna mlima mrefu wa matumizi ya tehama kwa shule za umma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ndilo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la waliotumwa na afande la mng'oa RPC IGP ampeleka makao makuu. Kauli yake ichafua hali ya hewa kila kona. Watuhumiwa wa unyama huo waburutwa mahakamani, kesi yaanza kunguruma. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango, ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu ilindwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mashirika ya mvaa vikali aliyekuwa RPC Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Kiwanda bubu cha pombe kali cha kamatwa Rukwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali imefungia kiwanda cha kutengeneza pombe kali aina ya banana kilichopo katika kata ya Ulumi wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa na kumkamata mmiliki wa kiwanda hicho Nicholas Shirima. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Aweso aiomba serikali kuipatia Pangani boti. Habari katika ukurasa wa 3. Mavunde azitaka benki kuiunga mkono CRDB kwa kukopesha wachimbaji madini. Habari katika ukurasa wa 7. Blinken kuwasili tena Israel kwa mazungumzo kuhusu Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Rais Samia Suluhu alivyomwaga fedha miradi ya maji Dodoma. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika sakata la binti aliyebakwa sasa kuchukua sura mpya, kamanda aliyedai alijiuza tumbuliwa, watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya watu mbalimbali akiwemo Dr. Anna Henga akisema, je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti aliyelazimishwa kumwomba msamaha afande, je, afande ni nani? Lakini pia nukuu ya Boniface Jacob anasema licha ya nchi kuwa na viongozi wakuu wanawake, haki ya binti huyo itachelewa kupatikana. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri aomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji. Habari katika ukurasa wa 8. Moi akiri ongezeko tatizo la nyonga magoti. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hospitali za sisitizwa gharama stahimilivu. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Janabi ataja sababu watu wanaoshindwa kufunga mlo. Habari katika ukurasa wa 4. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya. Habari katika ukurasa wa 5. ATCL yalalamika upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Ancelotti akosoa kiwango cha Madrid. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti ya Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni upigaji mpya SGR. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa kwenye ukurasa wa 4, habari picha ikionyesha abiria wakiingia kwenye stesheni ya SGR. Gazeti hili limeandika Dr. Samia abebeshwa uamri jeshi. Habari katika ukurasa wa 8. Kiwanda hiki ni hatari sana, chadaiwa kuwasababishia ulemavu wafanyakazi zaidi ya 10. Habari katika ukurasa wa 3. Ni kitu gani kinachoendelea IPTL? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kairuki ayaga maliasili kwa zawadi soko la asali China. Habari katika ukurasa wa 8. Mamko yachangia kuinua bei ya mbaazi. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe wafundishe CHADEMA siasa za Tanzania. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika ni sahihi GSM kudhamini timu 7. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa 2. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele. Nyundo ya Dr. Mpango kuhusu uvamizi wa ardhi, aelekeza wizara husika, uongozi wa mkoa wa Dodoma washirikiane kulinda ardhi iliyotengwa kulima zabibu, apiga marufuku ujenzi wa makazi katika eneo husika, lengo ni kuinua uchumi wa wananchi. Habari katika ukurasa wa 2. Uhuru limeandika sababu ndege Dreamliner kushindwa kutua yatajwa. Habari katika ukurasa wa 3. Katabazi RPC mpya Dodoma. Habari katika ukurasa wa 2. Wenye tuhuma za kumbaka kumlawiti binti wapandishwa kizimbani. Habari katika ukurasa wa 3. Taasisi yafichua faida matumizi sahihi majiko sanifu ya gesi. Habari katika ukurasa wa 10. Moi eleza uwekezaji kwa madaktari bingwa. Habari katika ukurasa wa 3. Benki ya Zanzibar yatangaza mafanikio nusu mwaka. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni binti kubakwa, mjadala mzito, kauli ya RPC Mallya ni baada ya kudai vijana waliofanya unyama huo hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, huku akidai dada aliyebakwa alikuwa kahaba. Kauli ya Mponza, IGP Wambura Mng'oa arudishwa makao makuu ya polisi Dodoma. Waziri Gwajima afunguka, wanaharakati waibuka na maswali lukuki kutokana na tukio hilo pamoja na kauli tata. Habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa rais aweka jiwe la msingi kiwanda cha kusindika zabibu. Habari katika ukurasa wa 3. TANESCO yafanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku. Habari katika ukurasa wa 2. Jubilee Insurance waja na kampeni ya ishu huru. Habari katika ukurasa wa 2. Taasisi za utatuzi wa migogoro wajivunia kubadili Mitazamo ya wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa 2. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu ndalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Dube apewa sharti Yanga, Chama andika rekodi 3, habari katika ukurasa wa 2. Kocha Fadlu kuna kitu kinakuja, mtaja Wesu Simba, habari katika ukurasa wa 2. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Fountain, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Agosti 25, KMC Complex. Tabora United mechi 16, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Martinez Traore vitani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe ipo humo ndani, lakini pia gazeti hili imeandika uchambuzi wa Tido Mhando, tumevuna tulichopanda Paris 2024. Gazeti hili likiandika 1976 mwaka wa michezo Olympic iliyofanyika Canada na Bai alitarajiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone hii leo, timu za Arsenal, PSG pamoja na Manchester City zikiguswa. Gazeti hili limeandika ligi kuu Ijumaa, Mashujaa dhidi ya Prisons, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga safi Afrika, zingine za suasua. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili ikiandika pazia la michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho lilifunguliwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Wawakilishi wa Tanzania kutoka bara na visiwani walianza rasmi safari yao ya kuwania moja ya taji katika mashindano hayo. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fadlu awashusha presha mashabiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yachekelea milioni 20 za Samia, kocha Gor Mahia aliya muda kupotezwa, habari katika ukurasa wa 22. Simba Queens yang'ara ugenini, habari katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimwonyesha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro akikabidhi kitita cha shilingi milioni 5 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nahodha wa Azam Lusajo Mwaikenda baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya APR kwenye mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Pata nakala yako gazeti Habari Leo usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi CAF, asema kwa Mkapa Vitalo itakutana na gharika zaidi ya mabao ya Jumamosi kuziona buku tano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Fadlu aiona Simba ikiwa tishio Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Ancelotti akosoa kiwango cha Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.